Ganga nimekuja, Ganga nimekuja, Ganga nimekuja,
Kiukweli haikuwa kama tulivyotegemea. Misi kama tumefanya basi wameweza kutufunga magoli zaidi ya manne second half. Ni mistake, magoli yote ambayo tumeruhusu ni magoli ambayo makosa.
Mmepoteza kwa idadi kubwa ya magoli, pengine inatoa ishara gani sasa kuelekea katika michezo mingine ya ligi iliyosalia?
Bado michezo iko mingi, nafasi tunayo kwa sehemu ambayo tuliopo, position ambayo tuko nayo sasa hivi. Hapa pia tuna mechi na Singida, bado nafasi tunayo, uwezo tunao. Lakini mimi niseme kwamba pia inaweza kama last game tulitumia energy kubwa sana, na pia ukiangalia game iliyofuata leo ilikuwa iko karibu sana, tulipata siku moja tu ya mazoezi kwa sababu tulicheza ilikuwa katikati ya wiki, kuja kupata leo Jumapili na nani mechi, na maana siku mbili za mazoezi. Kwa hiyo ukiangalia recovery inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo inawezekana sababu pia mojawapo ya wachezaji recovery kama ndogo kwa sababu energy ilitumika kubwa sana last game, lakini pia bado tunajipanga kwa michezo ijayo ili tuweze kupata point.
Kocha, unahisi nguvu ya Yanga ilikuwa wapi hasa kiasi cha kuzidi mbinu zenu na kupata ushindi leo?
Ukiangalia mpango ambao tuliingia nao tuliweza kuwadhibiti katikati na sehemu ambayo umetuzidi ni sehemu za pembeni. Yeah. Ukiangalia magoli mengi yametokea pembeni.
Mchezo huu umewapa funzo gani?
Siku zote tunapokuwa kwenye mechi lazima kuwe na makosa, kuwe na ubora. Kwa hiyo sisi haya makosa tunachukua kwenda kufanya marekebisho ili kuweza kupata mechi nzuri inayofuata.
Mlikuwa imara hasa kipindi cha kwanza mkionekana kutumia mipira mirefu kama na long pass, lakini kipindi cha pili kilivyokuja mlionekana kama kutetereka japo kwa kiasi chake. Ni kwa namna gani mnachukua makosa katika mchezo huu kuyatumia kwa ajili ya kujiimarisha zaidi? Lakini comments yako, umeiona Yanga ya aina gani kama mpinzani wako ambao umecheza naye?
Nimpongeze kwa plan ambayo amekuja nayo na uwezo ambao ameonyesha kwenye hii mechi. Kiukweli lazima muheshimu na lazima umpe heshima yake kwa sababu ni mtu ambaye pia amekuzidi. Ndio maana ukiangalia hata pale ambapo tulikuja nao tuliingia na plan ya kumheshimu vile vile. Sio? Yeah, kwa hiyo niseme tu nilio pale pale. Recovery ya wachezaji ni ndogo sana. Kwa hiyo unakuta energy ambayo ilitumika first half iliweza kutumiza second half vile vile. Kwa hiyo unakuta ukiingia kwenye pale kama lazima energy ya timu iwe kubwa sana. Kwa hiyo tulipokuja second half uliona mwenye energy baada ya kushuka, basi ndio hizo misi kama tumefanya ndio wakaanza kutuadhibu.
Asante sana.
Nashukuru sana.